Watazamaji wa CJ Peter 254 TV, bado tunaendelea na mahojiano yetu kuhusu njaa. Naona hapa kuna wanadada wanafika. Karibu, karibu, karibu sana. Hapa ile tunaendelea tunauliza watu kuhusu maneno ya njaa ama vile inaweza saidika, vile tunaweza pambana na hii maneno la njaa. Kwanza tuanzie na jina yako.
Mimi naitwa Jacqueline Achieng. Yeah.
Jacqueline Achieng.
Yeah.
Iwacho nade?
Adhi maber.
Ber ber. Ilal kure.
Antiere.
Ber ber.
Yeah.
Haya, toa maoni yako kuhusu vile nini inakula ingine, njaa iko aje ama pengine wewe umeshiba.
Hapana. Maana kusema ukweli, dunia inaenda kaa inaharibika. Maana tuwezi sema ati ni mambo ya siasa ama mambo ya viongozi ndio wameleta hivi. Dunia tunaishi dunia ya Sodoma na Gomora. Unaona? Tuwezi sema ni njaa, tuwezi sema ni Ruto amekuja ameingia ndio njaa ikaingia. Hata Raila ingeingia njaa bado ingekuwa tu. Sasa kenye tunafaa tufanye tukae tukimjua Mungu ili Mungu atoe hasira ambayo ako nayo katikati ya watu wa dunia.
Kweli. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo upande wako unaona wengine nimehoji watu kadhaa, kila mtu analaumu serikali na wewe nimeona wewe ni tofauti. Kwa hivyo upande wetu sisi binadamu tujichunguze, tujue ni nini imetuma Mungu akasirike ili atumwagie hasira ya njaa na maneno ambayo imeendelea.
Yeah. Juu unaona wakati kuna kuangazi ilikuwa. Ukiangalia huko Turkana watu wanakufa. Sio tu juu ya serikali ama juu ya nini. Mungu amekasirika na nchi yote. Watu wafunguliwe macho waone ni nini ambayo inaendelea, watu wakae kwa maombi.
Okay.
Yeah.
Na sasa ukiona sisi kama watu wa dunia, mimi kama kwanza hapa MC Naswa, CJ Peter 254 hapa, nikianzia kutubu ama niombe na wewe pia uombe, uone Mungu pia anaweza tusikia?
Mungu anasikia.
Wacha mimi nipige yangu. Mungu Baba, naomba utusamehe ile yote tumekukosea, utupatie mvua na hasira yako Mungu. Tafadhali tunakuomba, tumetubu, tupatie mvua ili tuweze kukula na kupata chakula katika jina la Yesu Kristo. Jacqueline, pia wewe utaomba kidogo.
Amen.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako, sisi ni watenda dhambi, tunaomba msamaha mbele yako. Tunaombea nchi yetu, maana hasira yako imeingia katika dunia, imesema ya kwamba tumefanya dhambi. Tunaomba msamaha, usamehe wale pia viongozi wetu, maana watu wengi wanasema viongozi wetu wameingia, ndio maana njaa iko, lakini sisi wote tumetenda dhambi. Mungu wetu, tunaomba usukishe utukufu wako na Roho Mtakatifu wa msamaha, tusamee, ulete mvua tupate chakula. Jehova Jire, usituache tuaibike, maana wetu ndiye Mungu. Leta vyakula hadi wale ambao wako Turkana wameteseka, si ati sisi tumeng'ara, mwenzako wangu amenona sana, si ati juu Mungu anampenda sana, ni yule neema ambayo tunaishi hii dunia. Tunaomba Mungu wetu sukishe utukufu wako na nguvu na chakula na mvua, Kenya yetu kae na chakula katika jina la Yesu naomba na
Amen. Maombi imekuwa sawa lakini yameniingilia, lakini ni ukweli sijakonda. Ni ukweli sijakonda. Mimi hata mimi nasema kusema kweli, tujue vile tutarudiana na Mwenyezi Mungu. Manake hasira za Mungu na ghadhabu zimetumulika. Mvua inajaribu kunyesha inashindwa. Inashindwa, inanyeshea kina nani? Kwa hivyo lazima kila mtu ajichunguze na atubu. Na hata wewe utubu kunichongoa na kitambi.
Yeah, amen. Nimetubu.
Anyway, amesema ni ukweli. CJ Peter 254, asante sana Jacqueline kwa maoni yako.
Asante.
Sawa, ber ber. Endelea fiti. Wale hawahojiwi wameogopa. Wewe ndio courageous.
Mimi napenda hiyo.
Kwa hivyo next time usimame women rep kule Kisumu. Home ni wapi?
Sio siku mnasema mambo Nairobi, Homa Bay.
Home ni wapi? Homa Bay.
Next time nasimama Nairobi women rep, maana kila kitu nasikana kwa Mungu.
Haya, utasimama?
Nitasimama.
Women rep.
Yeah. Ule total simama women rep, sio ni wapi? Si ni size yangu.
Kwani uko na ni size yako?
Yeah, nitasimama.
All the best. All the best. Anasema atasimama 2027 Jacqueline. Kwa hivyo mtayarishe kura zenyu ili tuweze kujua ni viaje. CJ Peter 254 chonjo kabisa.